Moja kati ya story ambayo ina make headline sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na katibu wa kanisa la Free Church ambalo linamilikiwa na Masanja Mkandamizaji kuhusishwa kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na mke wa Masanja Mkandamizaji ambaye anafahamika kwa jina la Monica. Ni tukio ambalo limemake headline sana, lakini kila mtu alikuwa anazungumza kwa upande wake baada ya katibu huyo kuonekana amejinyonga, ambapo watu wengi walikuwa wanaamini kwamba ameacha ujumbe, lakini kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Muliro Jumanne amezungumza kuhusiana na tukio hilo, na hapa anafafanua kuhusiana na tukio hilo la katibu kujinyonga na kuhusishwa kuwa kwenye mahusiano na mke wa Masanja Mkandamizaji ambaye anafahamika kama Monica.
Yule ndiye anaweza akasema bana, chanzo cha kifo ni hiki. Sasa chanzo cha kifo ni makaratasi. Taarifa za jeshi la polisi, sisi mtu akishapoteza uhai, zipo haki za kikatiba za mtu kuishi, lazima tupeleleze.
Ni kweli huyo mtu amepoteza maisha, lakini ni kweli pia mazingira yeye kupoteza maisha yanaonyesha amejiua kwa kujinyonga. Lakini pia ni kweli kwamba uchunguzi wa unaonyesha mawasiliano kwa njia ya simu kati ya yeye aliyepoteza maisha pamoja na mke wa huyu anayedaiwa alikuwa ni mke wa Masanja. Mawasiliano ambayo alikuwa anaonyesha huyo marehemu akiwa anaomba mahusiano ya kimapenzi na huyu mtu ambaye nadaiwa ni mke wa Masanja. Lakini ni kweli pia siku kabla ya tukio mke wa Masanja akiwa na mama mwingine walikwenda nyumbani kwa marehemu kumweleza kwamba yule mke hataki message za namna ile na hataki mahusiano na yeye, swala ambalo wao walilitimiza na wakaondoka zake. Lakini ni kweli pia yule mtu alifadhaika baada ya kuelezwa wazi wazi kwamba yeye yule mke wa Masanja ni mke wa mtu na yeye hataki mahusiano naye. Sasa mtiririko wa visa hivyo unatoa nafasi ya kutokuwa na shaka na mazingira ya kifo kile, kwa mtu huyo bila shaka atakuwa amejinyonga kwa sababu mbalimbali za fikra zake au sababu nyingine yoyote. Lakini hata hivyo, pamoja na mazingira hayo, bado jeshi la polisi haliwezi likaishia ushahidi wa awali ambao umeonekana. Mwisho huwa ni kufanya uchunguzi wa kitaalamu, wataalamu.
Ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali, hakikisha una subscribe kwenye YouTube channel ya Celeb Africa TV, mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter at Celeb Africa TV. Mimi naitwa Official Mariam ambaye na make sure nakupa update zote ambazo zinakuwa zina make headline kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii.